Moja kati ya matatizo yanayokumba jamii na kanisa kwa ujumla ni kushindwa kutambua ama kujua thamani ambayo Mungu ametupa. Kwa miaka mingi ni watu wachache sana waliweza kujitofautisha kwa kutambua thamani yao. Watu wengi sana, vijana wengi sana, watu wengi kwenye hii dunia wamepoteza vitu vingi, wameharibu career zao, wameharibu ndoto zao, wameshindwa kutimiza au kuchora ile picha ya maono ambayo wamekuwa nayo. Ni kwa sababu wao kama wao hawakuwahi kugundua thamani yao. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 23 inasema, mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Hakuna namna wewe unatakiwa uwe mtumwa wa vitu. Hakuna namna wewe unatakiwa uwe mtumwa wa wanadamu. Hakuna namna unatakiwa uwe mtumwa wa kitu chochote. Ni kwa sababu kuna thamani kubwa sana ambayo Mungu aliiweka ndani yako. Kila mtu duniani, kila mtu aliyepo duniani, kila mtu ana thamani ambayo Mungu aliiweka ndani yake. Maisha hupata maana sana pale mtu mmoja anapogundua thamani yake ni kuu sana, isiyo na mfano wala bei. Una thamani ambayo bei yake ni kifo cha Kristo pale msalabani. Una thamani ambayo bei yake ni sawasawa na kufa kwa Kristo na kufufuka upya tena. Kwa mtu wa Mungu lazima ugundue na kutambua thamani yako. Kugundua thamani yako kutajenga kujiamini, kujua na kuandaa malengo, kupambana na kuyatimiza na kuyaishi ili kutimiza maono. Malengo katika maisha yanahitaji kutimizwa na kufanikishwa. Kujua thamani yako kunaongeza shauku na hamu ya kuishi kulingana na matamanio na shauku ya kuyatimiza hayo malengo. Ile thamani iliyopo ni kama kitu ambacho kinakupa, hakikupi bei ya kitu halisi, lakini kinakupa ile clear motive ya nini ambacho kiko ndani yako. Thamani yako itakufanya wewe ujiandae kuishi kulingana na yale maono ambayo uko nayo. Thamani yako itakupa shauku ya kuyatimiza malengo ambayo umekuwa ukiyaona yanatimia kutokana na yale maono. Ugunduzi wa thamani yako ni kujua wewe ni wa pekee, hauna mbadala wala mwingine kama wewe, isipokuwa wewe ni wewe. Thamani ya mtu ni kujua yeye ni wa pekee sana. Zaburi ya 139 na ule mstari wa 14 inasema, nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Ni kwamba hapa anajaribu kuonesha kwamba wewe, mimi na wewe tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mimi na wewe tumeumbwa kwa mfumo wa ajabu. Na ile ndio thamani ambayo sisi tumekuwa tuko nayo. Upekee wa mtu huanzia kwenye roho, nafsi na mwili. Mawazo yake, maono na taarifa mpya hutokea kuchipuka kwenye kulingana na kuijua thamani yake.